Wamesema muda mrefu huzalisha matunda na mboga mboga kama vile mchicha pamoja na tungule ambayo huzalisha kwa wingi na kukosa wateja na hivyo kuharibika shambani, hali ambayo mkulima hafaidiki na jasho lake. Wakizungumza na ZBC katika mafunzo hayo yaliyofanyika katika kituo cha kusindikia matunda huko Pujini Chake Chake Pemba, wakulima hao wamesema kwa sasa hawana wasiwasi juu ya mazao watakayozalisha hasa tungule, kwani wana uwezo wa kuyasarifu na kuongeza thamani ambayo itawapatia tija.
Lakini tukaondoka kwa tukaja kwenye tungule. Kwa mfano mimi ni mkulima mkubwa wa tungule ambaye kwa ndani ya wakati huu hii leo nikizungumza, kuna karibuni keri tatu ziko sokoni kuangukia pahala, nikauza ninachouza, lakini baadaye zinarejea nyumbani. Zinaporudi nyumbani kubakia ni mali ghafi, ikawa ni mali yenye kupotea tu, ikawa haina tena faida yoyote. Lakini leo hii nimeona faida yake kwa sababu tumeanza huku, tumetengeneza tomato sauce, tumetengeneza chili sauce, yani kupitia hii tungule tunaiona faida yake kwamba kumbe huwezi ukapoteza ukabakia shambani ukatupa, kumbe unaweza kutengeneza ikaweza kuzalisha na kukuza zaidi kulikoni vile ambavyo kwa tunakwenda navyo mwanzo.
Nilikuwa sijui tungule namna ya kuisarifu. Sasa hivi naweza kufanya jam, naweza nikatengeneza jam. Nilikuwa sijui kutengeneza keki ya mihogo, sasa hivi nina uwezo wa kuifanya. Vileja vya mihogo pia naweza kufanya, na tomato sauce pia na chili sauce tuna uwezo wa kujifunza.
Kwa upande wake, afisa kiungo katika programu za kuendeleza sekta ya kilimo Asha Omar Faki amesema lengo la mafunzo hayo ni baada ya kuona wakulima wanazalisha kwa wingi lakini tija yao ni ndogo kulingana na matarajio yao.
Mazao mengi huwa yanapotea kwa vile wakulima hawana mbinu za usarifu wala hawajui wahifadhi vipi. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Kilimo ikaamua kufanya mafunzo haya kwa maksudi ili kuweza kutoa taaluma hizo na wakulima waweze kuyatumia mazao yao vizuri ili yasipotee, lakini pia pale ambapo si msimu wa mazao yao pia yaweze kutoweka.
Akielezea juu ya mafunzo hayo aliyoyatoa kwa wajasiriamali hao, Bi Fatma Mohamed Mzee amesema usindikaji wa bidhaa hizo ni wa ubora na kuwataka kuzalisha bidhaa hizo kwa wingi.
Kuzalisha msimu unapokuwa mkubwa, mazao yao mengi yanapotea. Ili kuwasaidia wakulima hao, inabidi tuwafundishe elimu ya usindikaji, na elimu hiyo ni kama hapo unapoona kuna bidhaa mbalimbali ambazo tumewafundisha. Bidhaa hizo zinatokana na mazao ya wakulima.
Nao maafisa kilimo wamesema mafunzo hayo yatakuwa mkombozi endapo watayatumia ipasavyo. Sheikha Seif, ZBC.